Yes, haya maonyesho ya TCU ndo kwanza yamekwisha kwa sasa. Furaha kubwa iliyopo ni kwamba UAR tulileta kitu kipya. Maonyesho mara nyingi yanawavuta wadau mbalimbali wa elimu wanaotaka kwenda kusoma nje kwa upande wetu. Lakini sisi kwa ushiriki wetu wa zaidi ya miaka 10 tumedhani kwamba watu wengi wameshasoma na wengine walisoma hapa ndani hawakubahatika kwenda nje. Basi tumewaletea kitu kipya kwamba sasa ni kufanya kazi na kuishi nje. Kwa hiyo hii pia tumemuunga mkono Rais Mheshimiwa Samia Suluhu kwamba wawekezaji wa nje waje kuwekeza ndani, lakini zaidi Watanzania wanaoishi nje au waliosoma wanaokaa nje warudi kufanya kazi nyumbani. Kwa hiyo na sisi tunawasihi hawa, tunawapeleka nje ili baadaye wawe diaspora wa kuweza kuwekeza nyumbani. Kwa hiyo tumewasihi na kuwataka tena sio tu waende wakasome, waje na vyeti, lakini waje na uwekezaji. Kwa hiyo banda letu limekuwa la kuvutia na tumepata watu wengi sana, na bahati nzuri sana tumeanzisha pia program ya kuweza kusoma Kijerumani. Tunawafundisha watu Kijerumani kwa miezi 3, alafu tunawapeleka kusoma, kufanya kazi kusoma bure na kufanya kazi German. Lakini pia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 tutakuwa na programu nyingine ya pili ya Kifinish, watu wanaotaka kwenda kuishi na kusoma Finland bure, Ujerumani bure. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania katika level zote za elimu toka form 4, form 6, chuo kikuu, kwamba milango sasa imefunguliwa, watu wataenda kusoma nje na kuishi nje na bila gharama yeyote zaidi ya kusoma hiyo lugha. Kwa wale ambao wanataka kuishi Canada na familia pamoja na Ujerumani tena, pia nafasi zipo universities abroad. Makao makuu yetu yako Mlimani Tower. Karibuni.